Lakini nilikuwa natamani hasa kujua kwamba Goodluck, kuna message yoyote pengine ambayo tayari ushapokea kutoka kwa watu kwamba unapendeza zaidi kuimba Bongo Flava na sio nyimbo za Injili, ama kuna management yoyote ambayo ilihitaji kukuchukua wewe kufanya Bongo Flava before ama baada ya kuingia kwenye Injili?
Hapana, kuambiwa unapendeza kuimba Bongo Flava, mimi kwa mfano naweza kusema tu wale wazee wetu wa Sikinde wanapendeza kuokoka. Kutokana na mionekano yao na nini, wanapendeza sana kuwa walokole. Yaani kuna wakati kuna mtu anaweza kukutana anasema unapendezea kuokoka. Kwa hiyo kupendezea jambo haimaanishi wewe unatakiwa kulifanya. Mimi ni chombo cha Mungu. Alinipenda vile niko, alafu akanipa mission vile niko. Aliona napendeza kumtumikia. Kwa hiyo kwa sababu aliona napendeza kumtumikia, huwa anafurahishwa na hicho kuliko yote. Ni neema ya pekee sana, sio kila mtu anaweza kuipata. Kwa hiyo mimi niliyeipata namshukuru Mungu sana sana kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili ya vijana wengine. Swala ya management kwamba kuna management ambayo nimepata sijui imba Bongo Flava, hizo ni mimi hizo story nazipata kila siku. Kila siku. Na mpaka kuna wale ambao ni mashabiki wa muziki, sio mashabiki wangu, mashabiki wa muziki. Wana ushauri yao, wanakujaga, wanashauri, wanafanyeje, lakini shauri la mwanadamu na shauri la Mungu ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kushauri chochote kile anachojisikia kwa sababu yeye yuko na namna anaona. Dadangu mmoja anaitwa Shushu aliwahi kuimba nipe macho nione, macho nipe macho nione sawa sawa. Kuna anakuwa anakubariki kama mwimbaji. Yeah. Asante.
Kuna changamoto yote ambayo ulipata kwenye kuandika ngoma, kutoa ngoma ama story stories hapa na pale, kuna kitu chochote ambacho umekiona kama challenge?
Mimi nasoma sana Biblia kwa kweli. Naamkaga asubuhi, lazima nipate mistari miwili mitatu usiku kabla nilale. Kuna mistari mingine Roho wa Mungu analeta, hata sijajiandaa, sijafikiria, inakuja. Nimesoma challenge nyingi kuliko ambazo naweza kukutana nazo. Nimesoma juu ya habari ya Yusufu ambaye alienda kuambia ndugu zake juu ya ndoto yake. Wakakasirika wakaenda kumuuza. Si umenielewa? Ndoto ilikuwa ni ya kwake. Kutoka hapo hapo ni padogo sana, alienda kumwambia hata baba yake juu ya ndoto ambayo Mungu aliiweka kwake. Wakasema dogo una akili. Yaani mimi baba yako, mama yako na ndugu zako tukuinamie wewe. Umeona miganda, nyota na mwezi vinakuinamia dogo wewe. Si tumekuzaa sisi. Hey, mdogo wangu una matatizo. Kwa hiyo nimeona challenge nyingi watumishi wa Mungu. Nimeona Yusufu huyu huyu alitoka akaenda akafanya kazi nyumbani kwa Potifa, mke wake akamtamani, akamwambia dogo si ulale na mimi, unajua wewe ni handsome. Dogo akakimbia, kukimbia akaja akatoa maelezo yake wala hata kueleweka, akashikwa wakamtupa gerezani. Kwa hiyo ni challenge ninazosoma mimi kwenye Biblia ni nyingi na kubwa kuliko mimi si hata kutupwa gerezani juu ya challenge. Kwa hiyo naziona na namshukuru Mungu juu ya zote, hazinisumbui kwa sababu najua ndoto sio ya mwanadamu, ndoto ni ya Mungu na inatakiwa kutimia kwangu, sio kwa mtu mwingine.
Okay. Niambie ndoa lini?
Ninayopendezwa mimi? Ukifika wakati ambao umeruhusiwa na kukubalika na Mungu, kwa kweli vigelegele vitapigwa.
Sio kwamba wewe ndio unaamua.
Mimi naweza kuamua afu wakati usiwe sahihi. Mimi mwenzio natamani kuoa hata kesho tu, unajua. Sasa wakati usipokuwa sahihi, yani wakati usipokuwa sahihi, kwanza nitaipasua huduma yangu ambayo ni Mungu ameweka ndani yangu, afu nitarudi kwamba Mungu sasa nini hiki? Anamwambia Mungu nini sasa hiki sasa? Ataniambia tu dogo, nilikupa mke ulienda kutafuta mwenyewe. Wewe si ulishoboka na rangi? Haya, pambana. Sasa kwa hiyo najipa muda, lakini pia namuomba Mungu sana nisaidie ili kusudi kwamba unapofika wakati niwe pia tayari, kwa sababu unaweza kukuta Mungu akakupa mke sahihi kabisa afu ukakuta wewe wala hata huko tayari, ndio kwanza uko busy unajifanya mwana maombi sana, uko busy na huduma. Mke wako anakuwa anakuangalia anasema kama huyo Mungu unayemtumikia ndio kila kitu kwako, mimi narudi kwetu. Ukakosa na hekima, ukakuta unamwambia nenda, Bwana ni Bwana wa mabwana ataniongoza, unanielewa? Afu ukakwama. Kwa hiyo nafikiri kwa muda na wakati vitu vitafanyika tu na itakuwa sawa.
Okay. Haujawahi kufuatwa labda na mwanamke yuko serious, Goodluck, mimi niko tayari, naomba unioe na vitu kama hivyo? DM huko kunasemaje, message, WhatsApp wapi?
Sasa mimi najuaje kama yuko serious? Kwa sababu kulia hata mimi naweza kulia.
Kuandika herufi kubwa naandika. Zinatokea hizo kila siku. Yaani kuwa serious kwake mimi hakunisumbui kwa sababu mimi mwenyewe si niko serious, ila tunazungumzia ujue habari ya maisha, afu sio maisha ya leo, maisha ambapo Goodluck sasa sio msanii, Goodluck sio mwimbaji, Goodluck sio maarufu, ila ni mzee mmoja tu yuko hapo nyumbani amekaa, hawezi kujigeuza, afu anakuambia, "Hey, baby, hebu nisaidie nanili maji ya kuoga," alafu unajibiwa huwezi kunyanyuka hapo. Yaani hapa tu pale kushinda. Mwanaume gani wewe? Angalia wanaume wenzio siku hizi haki sawa, wenzio wanajituma, umenielewa? Kwa hiyo sizungumzie habari tu ya DM kuwa nyingi, hapana. Kama nilivyozungumza, kuna swala la wakati, tusikurupuke.
Vitu gani ambavyo watu hawavifahamu kuhusu wewe na unatamani wavifahamu?
Vigumu sana hivyo. Vitu ambavyo hawavifahamu hawavifahamu tu, hata nikiwafahamisha hawezi kuvifahamu. Mimi sina vitu ambavyo hawavifahamu bwana. Wanavyovifahamu wanavifahamu, wasivyovifahamu haya. Siku hizi dunia imeshabadilika, hata wasivyovifahamu watatengenezewa, watavifahamu. Yaani unaweza kuja tu hapa ukatengenezewa, e bwana, Goodluck ni 1 2 3 4 5 6, ukaenda kwenye YouTube ukakutana na hiyo story na ukaifahamu.
Ushatengenezewa kipi mpaka ukashtuka yani ukasema, "Eh, my God"?
Ilichukuliwa picha yangu nimepiga kali kishenzi niko hivi, ikawekewa damu, nikatobolewa macho, kilichomkuta huyu mtumishi wa Mungu sijui anajuta. Hey, nikaiangalia nikasema, hey, nimevuja, yani navuja damu na bado nimeweka pause. Hey, this is good. Kwa hiyo
Okay, ongea na fans wako.
Thank you. Nashukuru sana. Nizungumze tu kuhusu kutoa utata kuhusu wimbo wa Nibadilishe. Sijatoa wimbo wa Nibadilishe ili upigwe kanisani. Sijafanya wimbo wa Nibadilishe ili waimbaji wote wa nyimbo za Injili waache kuimba mitindo na style ambazo wamezizoea na wanaziweza, waanze sasa kuimba kama Goodluck. Hapana. Kanisani kuna huduma tofauti, kuna wachungaji, wainjilisti, waalimu, mitume, manabii, unaelewa? Wako hapo na hao ndio kwa pamoja, kwa umoja wao wanajenga mwili wa Kristo. Kwa wale ambao ni mafans walizoea Goodluck amewatia moyo sana, nisikilize, Goodluck ni chombo, ni Mungu ndio anamtumia. Kabla nikutie moyo, ziko nyimbo nyingine ambazo zilikutia moyo. Kwa hiyo kama wimbo wangu ulikuwa sehemu ya nyimbo ambazo zilikutia moyo, sawa, hebu huo wimbo uendelee kukuhudumia. Usije kusema sasa mimi Goodluck niliwekwa kukuhudumia milele, kwa hiyo natakiwa nikutie moyo siku zote. Kama nilimshukuru Mungu na ukapendezwa na wimbo huo, endelea kumshukuru Mungu. Mungu ameamua nizungumze na watu wengine wa namna nyingine.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.